Isabela Mwampamba, balozi wa kujitolea kutangaza utalii nchini Tanzania, lakini pia mwandaaji wa mashindano ya East Africa Sports and Tourism Challenge Cup ambayo ilianza tarehe 14 mpaka tarehe 18 mwezi wa 12 2021, na siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 12, moyo wangu umejaa shukurani na furaha sana kwa sababu tumeweza hakika kuleta maana ya sports and tourism, kwa maana kwamba siku ya leo nimeweza kuhamasisha takribani walimu 61 pamoja na wanafunzi 52, wote wamekuja kufanya utalii hapa Rubondo. Lakini pia tumekuwa na madereva ambao wameweza kuja, lakini pia watu wa media wa Safari Diary kwa grupu la watu 125.
Kwa kweli nimefurahia sana siku ya leo kwa sababu dada yetu hapa, dada Isabela, katuhamasisha. Ilikuwa ni kwa muda mfupi, lakini tulihamasika sana kwa sababu watu wa huku tumezoea kufanya kazi bila ku refresh, lakini siku ya leo kwa kweli tumerefresh sana, tumefurahi, watu wote tumefurahi. Binafsi mimi nimefurahi, nilikuwa sijawahi kufika kisiwa cha Rubondo au hifadhi hii ya Rubondo, japokuwa naishi jirani, lakini kwa kupitia dada huyu tumeweza kufika eneo hili na kujionea maajabu ya Mungu.
Nashukuru sana dada huyu ndo amesababisha sisi tumefika hapa. Nimefurahi sana kufika mazingira haya. Nashukuru sana.
Leo tumepokea wageni wengi sana kwa kweli inafurahisha. 122 wametumia kivuko chetu MV Rubondo Island. Wamekuja hapa Rubondo kufurahi na kuyaona mazingira ya asili kabisa ya hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Sisi tunafurahi sana tukiona idadi kubwa ya wageni wanakuja kuitembelea hifadhi kama hivi. Inaonyesha ni mwamko mkubwa kwa namna gani Watanzania wenzetu sasa wamehamasika kufanya utalii katika vivutio vyao, katika hifadhi zao. Naendelea kuhamasisha Watanzania ambao bado walikuwa bado wanajiuliza uliza, hawajafanya maamuzi ya kufanya utalii, waige mfano huu. Ukitembelea hifadhi za taifa, ukitembelea vivutio vilivyoko kwenye nchi yetu, unafurahi, unaburudika, unajifunza. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote kujenga tabia hii ya kutembelea vivutio vyetu, lakini pia na nyinyi ambao mmetutembelea hivi leo msiishie hapa, basi muendelee kuwahamasisha Watanzania wengine ili mwisho wa siku utalii katika nchi yetu uweze kukua, na mwisho wa siku tunaongeza pato la taifa, lakini pia tunakuwa tumeburudika, tumeenjoy na kufurahi sana. Karibu sana katika hifadhi ya Rubondo, karibu sana katika hifadhi za taifa Tanzania. Na